Waimbaji, nendeni mkakae. Haleluya, tumsifu Bwana Yesu. Basi ukiwa katika hali hiyo ya kusimama, nataka tumshukuru Bwana, tumkabidhi kipindi hiki cha neno. Mimi ni mwanadamu tu, si malaika, kiumbe tu kidhaifu hapa chini ya jua, lakini nimepata kibali cha kusimama hapa mbele yenu. Kwa hivyo usije ukaniona mimi ni kama sijui ni kitu gani. Mimi ni kitu tu ambacho hata labda kwa Bwana hakifai kitu, lakini najivunia kwa kuwa Yesu yuko ndani yangu. Wacha tuombe. Baba uliye mtakatifu katika nina, pata mahali ukae, kaa tu vizuri. Kuna wale wanaoenda tu hapa na pale, kule na kule, kama si kitu cha thamani kile unachokifanya, rudi ukae tu mahali, ili hata kama ni kile kidogo nilichotumwa uweze kukisikia, usije ukauliza kwa watu kumenenwa nini leo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akae, toa kitabu chako, toa kalamu, ili ukapate kuweza kusikia yale ambayo tunaenda kuyanena katika kipindi hiki. Basi nitajitambulisha kwa sababu ninajua kunao wageni. Kwa majina ninaitwa Rogers Rua. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mzee mahali hapa, niko na mke mmoja na watoto 6. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu amenijalia kufika hivyo viwango. Basi sifa na utukufu ni kwake Mwokozi. Amina. Nawakaribisha hata wale wanaotutazama katika mitandao, The True Gospel to the World, wale wanatutazama kwa TikTok, bado ninawakaribisha katika ibada hii ili tukapate kuweza kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba mko na afya bora, kwa maana Yesu amewalinda na kuwapigania katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Basi mnenaji wa kwanza amepita, amenena, amehimiza na kutuelekeza kwamba tukaweze kujirudi kwa yale ambayo tunaona ni kwamba tumeuza nafsi zetu ama tumeuza urithi wetu kwaye, tukapate kuweza kurudi kwa Mungu wa kweli, tujirudi, kwa sababu Baba akiwa pale enzini yuko tayari kutusamehe ili akapate kuweza kutuosha na kututakasa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mnenaji amenena tu mambo mazuri, na nami ninaenda kunena kile ambacho nimeagizwa kunena. Kwa hivyo wewe nisikilize tu vizuri, kuwa makini, nifuatilie tu. Ninajua kwamba hautaondoka kitupu. Najua kwamba hautaondoka kitupu, angalau utapata kitu. Ujumbe wangu wa leo unatoka kwa andiko fulani linalonena habari za Yesu aliwaosha wanafunzi wake miguu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaosha wanafunzi wake miguu. Nataka kunena hizo habari, halafu tuendelee na maandiko mengine tukijaribu kutafakari na kutambua Yesu alikuwa anaonyesha ishara gani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaosha wanafunzi wake miguu. Wakati Yesu ndiye Mungu, Yesu ni Bwana, lakini si alikuwa na wanafunzi? Wale wanafunzi ndio walitakiwa wamtumikie Bwana wao, kama vile ilivyo leo wale walio matajiri huwa wanatumikiwa, sio kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamuona Yesu hapa anawaosha wanafunzi wake miguu. Hii ilikuwa na maana gani? Twende katika andiko moja kwa moja. Kitabu ni Yohana Mtakatifu 13, utaanza mstari wa 12 kwa sababu ya kuokoa muda. Somaji,
Yohana Mtakatifu
ndio
mlango ni wa 13
mlango ni wa 13.
mstari ni kuanzia 11.
Mstari wake ni kuanzia 12.
12.
Ndio.
Nami nitasoma.
Soma.
Basi alipokwisha kuwatawadha
Alipokwisha kuwatawadha miguu
miguu na kuyatwaa mavazi yake
na kuyatoa mavazi yake
na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea?
na kuketi tena, akawaambia, je, mnaelewa na hayo niliyowatendea?
13.
Ndio.
Ninyi mwaniita mwalimu
Nyinyi mnaniita mimi mwalimu
na Bwana,
na Bwana,
nanyi mwanena vema,
nanyi mwanena vyema,
maana ndivyo nilivyo.
maana ndivyo nilivyo. Ni Yesu huyo anaongea. Tuendelee.
14.
Ndio.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
Ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
nimewatawadha miguu,
nimewatawadha miguu yenu ninyi wanafunzi,
imewapasa vivyo
imewapasa vivyo
kutawadhana
kutawadhana
miguu ninyi kwa ninyi.
miguu ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
10. Amina.
Tunamuona Yesu hapa akiwatawadha miguu wanafunzi wake, lakini akaona inawezekana ikawa hawa watu hawajaelewa kwa nini nimefanya hivi. Sasa akaanza kuwauliza. Yesu anawauliza maswali wale wanafunzi, hivi mnaelewa maana ya jambo hili nililolifanya? Akawaambia, nyinyi si mnanitambua mimi ni mwalimu na pia mimi ni Bwana, na ndivyo nilivyo. Lakini kama nimewaosha ninyi miguu, nimetawadha miguu yenu, basi ndivyo inavyowapaswa nyinyi pia muweze kuoshana miguu nyinyi kwa nyinyi. Haleluya.
Amina.
Anatuambiaje hapa Yesu? Anatuambia kwamba ikiwa wewe kwa mfano utakuwa ni mkubwa, umepata cheo ama unaweza kuwa katika viwango ama hadhi ya aina yoyote, basi ni wakati wa kuwa wale walioko chini huo utakuwa unaweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tukizungumzia msaada, si habari ya msaada wa fedha. Inaweza kuwa msaada tu wa aina nyingi. Inaweza kuwa hata labda ni ushauri. Inaweza kuwa ni unaonya juu ya tabia isiyofaa ili watu wakapate kuweza kuimarika. Huko ni kuwaosha watu miguu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa ufupi, kuosha watu miguu, ama Yesu alichokuwa anakionyesha ilikuwa ni kwamba watu wapate kutendeana mema. Anasema kwamba watu watendeane mema. Anasema ukiwa mkubwa ama tuseme wewe umeimarika, basi unatakiwa kuwatendea mema ama kuwabebea mizigo wale ambao wako pale chini ambao hawajaimarika. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Ni tofauti katika hali ilivyo duniani sasa. Si mnaona wanakuja wanaomba kura kwa wananchi, wanasema nipeni kura, wanasema niajirini, wananyenyekea. Atakaa hata kama ni kwa mkeka, yuko tayari, atachuchumaa, atakaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akishaondoka, ameshapata sasa, amekaa pale, amebadilika, amekuwa si mtumishi tena, amekuwa ni mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana akiwa ni mheshimiwa ni kumaanisha kwamba anayeheshimiwa, kuna wale wasioheshimika. Sasa sisi wapiga kura ndio wale ambao hatuheshimiki. Tunawapata hawa wakikaa katika zile sehemu zao, sasa hawataki kuwaosha hawa walioko huku chini miguu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nikiwa sijaokoka, kuna mwanasiasa mmoja sitamtaja kwa jina, akaja akiwa anatafuta, ilikuwa ni ubunge. Alipokuwa anatafuta ubunge, akaja mitaani kwetu pale, ukatafutwa mahali kunaweza patikana angalau kiti kina afueni afueni, akalie yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Basi vile viti vikatafutwa tafutwa mpaka mwishowe ikawa inabidi nyumba yangu ifikiwe. Kwa hivyo nilipofikiwa ikabidi nitoe kiti. Nikatoa kiti na yule aliyekuwa mbunge wakati huo akakalia, ambaye alikuwa anatafuta ubunge wakati huo akakalia. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kiti niko nacho kwangu nikiwa na kumbukumbu kwamba kuna mtu fulani alikalia hichi kiti. Lakini sasa alipopata, baada ya kuwa amekalia pale, amepiga kampeni na kweli akapata, alienda kabisa, hakurudi katika hilo eneo, wala hakumbuki kama alikalia kiti changu. Hakumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo walivyo, wakishapata, wakija kwa wanakuja kwa unyenyekevu, wakisema kwamba mkinipa mimi nitawasaidia na hivi na hivi, lakini wakienda pale wanabadilika, wanakuwa waheshimiwa, sio watumishi tena. Yesu anazungumzia habari ya kuwaosha watu wake miguu, wanafunzi wake, kisha anasema na nyinyi pia mfanyiane hivyo hivyo. Kama ingekuwa tunaweza kubeba mfano huo, naweza sema hii Kenya haingekuwa na kitu kama starvation, haingekuwa na kitu kama kuna njaa ama kuna mahali eti kuna ukame, sijui ni wa namna gani. Wakati mwingine huwa napatwa na mawazo, sijajua kama ni uongozi, sijajua kama ni kitu gani, lakini huwa napatwa na mawazo. Huwa nasema kama hii Kenya kwa mfano ningepewa niwe nina uamuzi wa kuamua kile naweza kuamua, basi ningeweza kuwapanga hawa watu. Hii dhorubu labda ambayo inapatikana na nini haingeweza kuonekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anaweza fikiria Rua leo anafanya siasa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kukuleta katika picha ambayo utaelewa ni kitu gani nazungumzia. Kuna sehemu kuna ukame, hata hivi inaangaziwa kabisa katika mataifa kwamba kuna mifugo wanakufa na hata wanadamu wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba hili tatizo limeanza leo? Halijaanza leo, limekuwako, limekuwako na limekuwako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna sehemu ambazo imetokea kila kukitokea wakati wa mvua, kama ni za masika ama nini, kunakuwa na mafuriko, watu wanakufa kwa sababu ya kubebwa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni akili kubwa kuangalia kwamba hawa walio hawana maji watapataje maji, na wale ambao wanauawa na maji wataweza kunusurikaje kutoka hapo. Haya maji yanayoua watu, mbona kusifanywe mpango yakaenda kule yakasaidia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna mtu anajali hilo. Sababu ni nini? Hawataki kuwaosha walio chini yao miguu. Hawataki, hawako tayari katika hiyo. Kwa sababu akiimarika ama akiimarisha ile sehemu, kesho anakuja kuomba kura kwa kisingizio gani? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo wanadamu walivyo. Tuingie katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika kanisa, ninajua kwamba kuna viongozi mbalimbali na wengine wana hadhi za hapa na pale, maarchbishop na mabishop na hizo vitu zingine na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wamejipatia cheo kiwango cha kuwa anatumikiwa kana kwamba ni yeye ni Mungu. Yaani amewekwa papo akiwa mtumishi, lakini sasa amebadilika, amekuwa boss. Yesu anasema basi mnatakiwa kutendeana hata nyinyi kwa nyinyi mtendeane hivyo. Kwa sababu kama mimi Bwana nimewaosha nyinyi miguu, mimi niliye mkubwa nimeweza kuwaosha, basi na nyinyi pia nanyi mtakapoimarika muweze kuwatendea wengine vile vile. Pigia Yesu makofi. Neno la Mungu linatuhimiza kwamba wacha ninukuu msemo wa ndugu yangu amekuwa akiurudia rudia. Wacha ninukuu. Huwa anakuja hapa mbele alafu anasema we umekuja kwa sababu zako ama umekuja kwa sababu umekuja kumwabudu Mungu. Usije ukasema JR ni nani hapa? Nakwambia JR is nothing here. Hapa Beroya JR is nothing. Na mimi Rua hapa Beroya si chochote. Kwa hiyo usinitazame mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu ambao wamejivika cheo, kuna watu sehemu mbalimbali wamejivika cheo. Kwa hivyo anaacha kile ambacho aliitwa nacho kukitenda, anatenda kitu tofauti na kile ambacho aliagizwa na Bwana kuja kukitenda. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mtakuwa mnanielewa. Pigia Yesu makofi. Tusome kitabu cha Luka, tusome kitabu cha Luka. Mtumishi wa Mungu anatakiwa kuwa nani? Mtumishi wa Mungu ama yeyote yule ambaye anawajibika ama yuko ndani ya hili kusanyiko anatakiwa kuwa nani? Yaani ni wakati wa kujijua wewe ni nani na uko hapo ukifanya nini na ulikuja kufanya nini. Je, wewe ulikuja kutumikiwa ama ulikuja kutumika? Bwana Yesu asifiwe. Ulikuja kutumikiwa ama ulikuja kutumika? Kitabu ni Luka 22, anza mstari wa 25 ukielekea mpaka 27. Msomaji,
Kitabu ni cha Luka mlango wa 22 mstari ni wa 25.
Luka 22 mstari wa 25.
Unasema hivi: akawaambia wafalme
Ndio. Akawaambia wafalme wa mataifa,
wa mataifa huwatawala na wenye mamlaka
watawala na wenye mamlaka juu yao.
juu yao huitwa wenye fadhili. 26.
Ndio.
Lakini kwenu ninyi sivyo,
Lakini kwenu ninyi sivyo.
bali aliye mkubwa kwenu
Aliye mkuu kwenu
na awe kama aliye mdogo,
na awe kama aliye mdogo,
na mwenye kuongoza kama yule mutumikaye.
na yule anayeongoza awe kama yule atumikaye. Bwana Yesu asifiwe. Hili andiko linazungumzia habari ya viongozi, inaongea habari ya wanaoongoza. Sasa inasema kwamba anawaonya matajiri na wale wanaoongoza kwamba wasiwe kama wanaotumikiwa, bali wanaotumika. Bwana Yesu asifiwe. Inasema wawe kama wanaotumika na sio wanaotumikiwa. Yaani tofauti ya kutumika na kutumikiwa ni kwamba anayetumikiwa basi amekaa kwenye kiti alafu anangoja mambo yafanyike. Analetewa chakuletewa pale pale, anaagiza niletee na hivi, analetewa, huyu anatumikiwa. Lakini kama ni kutumika, basi atawajibika kwa ajili ya watu wengine ili apate kuweza kuwahudumia, wapate kuimarika ama kuwaondoa katika misingi isiyokuwa mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wamejivika cheo, wengi wakiwa katika hizo sehemu utapata mpaka anajiita sijui ni archbishop sijui ni nani. Sasa si niko hapa saa hii, unaona jasho linanimwagika, si kweli? Basi ameajiri watu, eti mtu anatoka kule anakuja anachukua kitambara ananifuta jasho. Okay, tunasema ni upendo, lakini kiupande mwingine inatoka kama utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Inatoka kama utumwa. Yaani wewe umekuwa mwajiri, umewaajiri hawa watu, wewe ni boss. Si wewe unayetumika, bali unatumikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawaonya kwamba watu wanaoongoza wasiwe kama wanaotumikiwa, bali wanaotumika. Mimi na wewe ni watendakazi tu. Ndio maana nimesema mimi si chochote hapa, mimi ni mtendakazi tu. Labda nimeletwa hapa kwa sababu na jukumu. Inawezekana nikishamaliza jukumu langu pengine nitaondoka ama nitafanya kitu chengine, kwa sababu Yesu ndiye anayejua hatima yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ni kujinyenyekeza na ukae kama mtumishi, usikae kama boss, usikae kama bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusonge mbele tena. Kitabu ni cha Timotheo 5, anza mstari wa 9 ukielekea wa 10. Timotheo wa kwanza 5, anza mstari wa 9 ukimalizia mstari wa 10.
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 5 kuanzia mstari wa 9.
Ndio inasema,
Nasema, mjane asiandikwe isipokuwa umri wake
mjane asiandikwe isipokuwa umri wake
amepata miaka 60,
amepata miaka 60,
naye amekuwa mke wa mume mmoja.
naye amekuwa mke wa mume mmoja, ndio,
Mstari wa 10, naye ameshuhudiwa kwa matendo mema,
naye ameshuhudiwa kwa matendo mema,
ikiwa amelea watoto,
ikiwa amewalea watoto,
ikiwa amewakaribisha wageni,
ikiwa amewakaribisha wageni,
ikiwa amewaosha watakatifu miguu,
ikiwa amewaosha watakatifu miguu,
ikiwa amewasaidia wateswao,
ikiwa amewasaidia wateswao,
ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema.
ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kulikuwa na masharti kwamba hata mjane asiandikwe tu hivi hivi kwa sababu ni mjane, lakini kwanza awe amepata umri unaopata miaka 60, kisha awe alikuwa ni mke wa mume mmoja na ameshuhudiwa matendo mema, amewalea watoto wake katika njia ipaswayo, halafu amewakaribisha wageni na pia amewaosha watakatifu miguu. Kuwaosha watakatifu miguu ni kuwatendea mema wanadamu ama kuwatendea mema watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuwaosha watu miguu. Kwa hivyo ile ishara aliyoionyesha pale Yesu alikuwa anazungumzia kwamba tutendeane mema sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa badala yake hii inatuambiaje? Ni utumishi. Kwa hivyo ni kwamba niwajibike kwa ajili ya dada Helena hapa, niwajibike kwa ajili ya ndugu yangu hapa Moses, niwajibike kwa ajili ya mtu mwingine. Hivyo ndivyo ambavyo inasema. Lakini siku hizi kila kitu kinafanyika katika hali ya uchoyo uchoyo. Kila jambo linafanyika katika selfishness. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa sababu hizo ndio mwingine anashuka chini zaidi, alafu ndio mwingine anapanda juu zaidi, ili yule aliyeko chini apate kumtumikia yule yuko pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Haipendezi kwa Bwana, tunatakiwa kuwa katika hali ya kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupatie mtazamo mwingine. Kuna watu wamebobea sana katika miujiza, katika kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Wanatenda miujiza, imewafanya watu wengi wamevunja makusanyiko yao kwa sababu wanaelekea huko kwenda kutendewa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile wanachofuata pale, yule mtumishi anasimama anasema, mimi ni mightiest, mightiest prophet of God. Mightiest, mightiest prophet of God. Anasema kwamba hii ni higher altar. Kwa hivyo watu wanakimbizana wanaenda huko, inafika kiwango wanamwabudu yule mtu, anakuwa amekuwa Bwana, sio mtumishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kutumika ni nini? Kutumika ni kwamba malengo ya wokovu ni kwa ajili ya kuurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu Yesu hakuja kubatilisha kifo wala hakuja kubatilisha magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yatakuwako na kifo kitakuwako, lakini malengo ya wokovu ni kwa ajili ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuwaosha watakatifu miguu, kuna mtu anachukulia kwamba ni wakati atakapofanya sarakasi za miujiza na watu wapone katika magonjwa yao mwilini.
Lakini je, roho zao zimepona? Hawataki kwamba watu hawa wamjue Yesu na wajue mienendo ambayo Yesu ameagiza. Hawa hawako tayari kuwaosha watakatifu miguu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie tena kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka 22, soma mstari wa 31 na mstari wa 32.
Kitabu ni Luka Takatifu 22
22,
kuanzia 31 hadi
31 na 32.
inasema, akasema, Simoni, Simoni,
Inasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama
tazama Shetani amewateka ninyi
Shetani amewataka ninyi
apate kuwapepeta
apate kuwapepeta kama vile apepetavyo ngano.
kama vile ngano. 32.
Ndiyo,
Lakini nimekuombea wewe
lakini nimekuombea wewe
ili imani yako isitindike.
ili imani yako isitindike. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kutindika ni kuisha ama kupungua. Sawa eh? Kutindika maana yake ni kupungua ama kuisha. Kwa hiyo akisema imani yako isitindike ni kwamba imani yako isipungue ama imani yako isiishe. Tuendelee.
Nawe utakapoongoka
Nawe Simoni utakapoongoka waimarishe na ndugu zako.
waimarishe ndugu zako.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sahihi wana wokovu wa peke yao. Ana wokovu yeye tu peke yake ndo ameokoka. Watu wengine wote hao amewapangia, kwa hivyo waende jehanamu. Yeye peke yake ndo ameokoka na yeye ndo anajiita mwenye haki peke yake katika hiyo sehemu. Lakini andiko linatuambia kwamba ile nuru mliyoipata basi iwaangazie hata wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Simoni hapa anaagizwa na Bwana kwamba wakati utakapookoka waimarishe na wengine, ndio kuwaosha watakatifu miguu, kuwaosha wengine miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwe kama mabwana. Nasemaje? Kuna mtu akishatenda muujiza amechukua ile title ya kutenda ule muujiza kwamba kama si yeye huo muujiza usingefanyika. Mtumishi wa Mungu ni kama punda tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ni kama punda tu, anabeba mzigo wa Bwana wake kufikisha mahali unapotakiwa. Kwa hivyo mimi ni kama punda tu, ninabeba mzigo wa Bwana niufikishe mahali nitakapoweza kufikisha kama Bwana alivyoniamuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ambao wameacha kubeba mzigo wa Bwana, wanatumikiwa wao sasa. Wanatumikiwa wao, badala ya kutumika wanatumikiwa wao. Anajisifia miujiza aliyoitenda. Sasa inakuwa si Bwana tena aliyetenda, inakuwa ni yeye ndiye aliyetenda. Anasema kwamba mimi, mwingine anasemaje? Anasema mimi sifuati historia za Biblia. Anakwambia yanaonekana wazi, huyu hapa alikuwa hivi na akawa hivi, ni sawa, ni ushuhuda, lakini usijitwalie utukufu, kwa sababu si wewe uliyefanya huo muujiza, ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusonge tena. Kitabu ni Wafilipi 2, soma mstari wa 3 na wa 4. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa.
Wafilipi 2 soma mstari wa 3 na wa 4.
Kitabu ni cha Wafilipi 2 mstari ni wa 3 mpaka wa 4, anasema hivi: msitende neno lolote
Ndio, nasemaje? Msifanye neno lolote kwa kushindana
kwa kushindana wala kwa majivuno,
wala kwa majivuno,
bali kwa unyenyekevu
bali kwa unyenyekevu
kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora
kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora
kuliko nafsi yake.
kuliko nafsi yake yeye mwenyewe.
Mstari wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake,
Ndio, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine.
bali kila mtu naangalie mambo ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tusitende jambo lolote kwa kushindana wala kwa kujivuna, bali tutende kwa unyenyekevu, tukiwatazama wengine ama kuwaona wengine kuwa ni bora kuliko sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hali ingekuwa iko hivyo, basi ingekuwa kila mtu ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haiko hivyo, watu wamejivika cheo. Kuna mtu amekuja hapa lakini anatazama anasema fulani atafanya hilo jambo. Kuna mwingine anasema hii si kazi yangu, ni kazi ya fulani. Mwingine anasema hili si jukumu langu, ni jukumu la fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo fulani anamtumikia nani na wewe unamtumikia nani? Kwa hivyo wewe umekuja kuhudumiwa ama umekuja kuhudumu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inasema kwamba tusijivune kwa sababu ya kuwa tunatenda, lakini tuendelee katika utumishi kwa sababu tumeitiwa kutumika na sio kutumikiwa. Tuwaoshe watakatifu miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko hapa, ili andiko lina maana tu nyingi. Sawa eh? Ninajua kwamba limeshaelezwa katika maana zinginezo zinginezo, lakini hata mimi pia nimefunuliwa nilivyofunuliwa. Labda sitaenda ndani kiwango kile ambacho ni kama mwingine alifunuliwa ama wewe ulivyofunuliwa, lakini mimi nitalieleza kwa mtazamo ule ninaolitazama ili upate kujielewa wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Upate kujua wewe ni nani, maana unaweza kuwa uko hapa lakini imefika mahali unajiona ni kama bila mimi hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika. Wacha nikwambie, wewe ni mtumishi tu, wewe ni punda kama mimi ambaye ubebe mzigo wa Bwana kuupeleka mahali unapotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu cha Marko, Marko 11. Hili andiko ni refu kidogo, nataka ulipitie kidogo mbio ili tuokoe wakati. Utaanza 1 mpaka mstari wa 10, alafu nitaeleza kwa kifupi.
Marko Mtakatifu mlango ni wa 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10.
Ndio, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10.
Inasema, hata walipokaribia Yerusalemu,
Ndio, walipokaribia Yerusalemu,
karibu na Bethfage
karibu na Bethfage na Bethania,
na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni,
kukabili mlima wa Mizeituni,
aliwatuma wawili katika wanafunzi wake,
akawatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia,
akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji
nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili,
kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake
na katika kuingia ndani yake
mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni kamleteni.
mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni.
Mstari wa 3.
Ndiyo, mtu akiwaambia,
Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi?
mbona mnafanya hivi?
Semeni, Bwana anamhitaji,
Semeni, Bwana anamhitaji,
na mara atamrudisha tena hapa.
na mara Atamrudisha tena hapa.
Mstari wa 4.
Ndio.
Wakaenda zao, wakamwona punda amefungwa
Wakaenda zao, wakamuona punda amefungwa penye mlango
penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua.
nje katika njia kuu, Wakamfungua.
5.
5.
Baadhi ya watu waliosimama huko
Baadhi ya watu waliosimama upande huo wakawaambia,
wakawaambia, mbona mnafanya nini
mbona mnafanya nini
kumfungua mwanapunda?
Fungua mwanapunda huyu? Ndio.
Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza,
Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza,
nao wakawaruhusu.
Nao wakawaruhusu.
7.
Ndio.
Wakamletea Yesu yule mwanapunda,
Wakamletea Yesu yule mwanapunda,
wakatandika mavazi yao
wakatandika mavazi yao juu yake,
juu yake, akaketi juu yake.
Akaketi juu yake.
8.
8. Ndio.
Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani,
Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani,
na wengine matawi
na wengine matawi
walioyakata mashambani.
Walioyakata mashambani.
9.
9.
Na watu waliotangulia
Na watu waliotangulia na wale waliowafuata wakaanza kupaza sauti zao, Hosana ndiye mbarikiwa
na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
ajaye kwa jina la Bwana.
Umebarikiwa na ufalme ujao
Umebarikiwa na ufalme ujao
wa baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni.
wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hili ni refu sana, ninajua kwamba kuna maana nyingi ya hili andiko, lakini mimi wacha nilieleze kwa njia tu hii, na nitaeleza tu kipande kifupi ili nipate kuleta taswira ile ambayo ninaieleza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata kwamba mwanapunda ameshafika kwa Yesu. Sawa? Yule mwanapunda si alikuwa amefungwa pale? Alikuwa amefungwa pale langoni. Hakuna mtu yoyote aliyekuwa anamuona wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipochukuliwa akapelekwa kwa Bwana, akatandikiwa mavazi pale, kisha alafu Bwana akapanda juu yake. Alipoanza sasa kutembea mwanapunda akielekea katika ule mji, watu wakatandika matawi ya miti, wengine wakatandika mavazi yao, na punda akaanza kukanyaga juu ya nguo za watu zilizotandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alafu hawa watu wanaimba, wanasema Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi. Hii inatupatia picha gani? Mbona huyu punda hakushangiliwa wakati alipokuwa yuko kule? Bwana Yesu asifiwe. Huyu punda mbona hakuwa anasifika na kushangiliwa akiwa kule? Lakini kwa kuwa Yesu amepanda juu yake, alafu anaingia pale mjini, basi ikawa watu wanashangilia. Lakini kule kushangilia wakawa hawashangilii yule punda, wanashangilia nani? Mwana wa Daudi. Sasa inatueleza nini? Inatuambia kwamba mimi na wewe tunaweza kuwa punda. Wakati umebeba ule mzigo ama wakati unapoifanya kazi ya Yesu, kuna watu ambao watakusifu, kuna watu watakutandikia vitu, utakuwa unakanyaga. Maana aliyekuwa anakanyaga yale mavazi ni nani? Punda ndio alikuwa anakanyaga, si Yesu. Yesu alikuwa yuko juu ya mwanapunda, lakini punda ndiye alikuwa anakanyaga yale mavazi. Punda alikuwa ametandikiwa nguo kutoka siku hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini punda akapata hadhi kwa sababu ya nani? Yule ambaye yuko pale juu. Sasa mimi na wewe ni punda. Wakati tutakapokuwa tumeifanya kazi ya Yesu, naweza ombea mgonjwa apone, ninaweza kuombea mtu apate kazi, naweza kufanya jambo likaonekana, lakini nisisifike mimi, asifike yule aliye juu ya yule punda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa tutumike. Ndio maana nimesema mimi ni kama mjakazi tu, ni kama mjakazi tu. Naweza kufanya ile ninayofanya kwa sababu Bwana ameniruhusu. Kama si kwa ajili ya uweza wake, siwezi kusimama hapa mbele yenu leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukae katika hali ya kutumika, lakini wakati unapotumika utatandikiwa maredi carpet ukanyage.
Wacha hizo red carpet zisikufanye wewe punda uanze kujisifu. Aliye juu yako ambaye ni Roho Mtakatifu, Yesu aliyekaa ndani yako, akapate kuzidi kutawala na sifa na utukufu zimrudie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamka nikasema kama ningepewa nafasi ya kuweza kuipangilia labda hii Kenya, pengine ningeipangilia tofauti na vile inavyopangwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini labda nimepangwa kuyapanga haya ambayo ni ya mbinguni, niweze kuyapanga haya, labda si kuyapanga yale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo huwa yanaendelea hayajakaa kama yako sawa, lakini kwa kuwa hivyo ndivyo wanadamu walivyo, hawako tayari kuwaosha watu miguu, hawako tayari kutenda yale ambayo wameagizwa kutenda. Badala yake wanakuwa wao ni waheshimiwa badala ya kuwa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi ni wakati wamekuja kwenu wanaomba wanachotaka, lakini wakati wakienda pale wanaacha kutumika, wanakuwa waheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende kwa andiko lingine. Kitabu ni Luka 17:7 mpaka mstari wa 10. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi. Mwana wa Mungu, msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi. Mwana wa Mungu, haleluya, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikafananisha ujumbe huu na mwanadamu na roho inayokaa ndani yake. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 63 inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Sasa tunasema huu mwili ni nini? Huu mwili ni chombo kilichobeba kile kilicho cha thamani, lakini huu mwili wenyewe hauna thamani, ni kama sanduku tu. Kwa hivyo mtu ni nani? Yule aliyeko ndani ndio mtu. Akiondoka yeye, basi hili boksi litaanguka mahali popote pale. Ndiposa hata stage unaweza kupata nyote mnangoja gari na mwingine akaanguka na ikawa hiyo kesi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu ni ile roho iko ndani, ikishaondoka hiyo, basi huu mwili haufai chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndiposa anasema ukiwa mahali, kuwa kama mtumishi, kuwa mbeba maono, kuwa mtu mwenye kutimiza ulichoagizwa, kuwa mtendakazi, lakini usiwe mtu mwenye kutumikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma hilo andiko.
Luka Mtakatifu 17
Luka Mtakatifu 17 kuanzia 7.
kuanzia 7. Nasema, lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa
Ndio. Lakini ni nani kwenu aliye na mtumwa
alimaye au achungaye ng'ombe
alimaye au achungaye ng'ombe?
atakayemwambia mara arudipo
Yaani yule mfanyikazi ni mkulima na kisha pia anachunga ng'ombe, lakini sasa ameenda huko malishoni, ameenda labda amechukua kama masaa 6 hivi ama masaa 7 akifanya hizo kazi za shambani na kazi ya kulisha, lakini hatimaye amerudi nyumbani.
kutoka shambani,
Amerudi kutoka shambani,
njoo upesi, keti ule chakula.
njoo upesi, keti ule chakula.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8 ndio.
Je,
Je,
hatamwambia nifanyie tayari chakula
hata mwambia nifanyie tayari chakula nile,
nile, Jifunge unitumikie,
Jifunge unitumikie,
hata niishe kula na kunywa,
hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa.
ndipo nawe utakapokula na kunywa. 9.
9.
Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa?
Je, hatampa asante yule mtumwa kwa sababu ya aliyoagizwa?
Mstari wa 10.
Ndio.
Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote
Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni,
mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa
sisi tu watumwa wasiokuwa na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kuyafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Hii inauliza inasema, ni tajiri nani huyu? Ni bwana yupi huyu ambaye ana mfanyikazi wa shamba? Kuna wale wanaitwa mashamba boy, yaani anafanya kazi ya ukulima, ya kuchunga, na hata wakati mwingine hata upishi katika ile nyumba ni wao, wanatumika katika kazi nyingi. Sasa inauliza, ni yupi huyo ambaye anaweza kuwa na mfanyikazi? Yule mfanyikazi akishaenda kule kazini, amefanya kwa mahangaiko yote ya siku, wakati atakaporudi nyumbani, yule tajiri sasa amwambie yule mfanyikazi, njoo usonge hapa tule ule chakula ushibe, kwa sababu umetoka kufanya kazi ngumu. Lakini badala yake huyu bwana ambaye ni ndiye tajiri mwajiri atamwambia huyu mfanyikazi, nenda ukanitayarishie chakula haraka ili nipate kula nishibe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anauliza mfano gani? Kama ingekuwa hawa waajiri ama hawa mabwana wangekuwa wanaweza kuchukua mfano huu, ingekuwa ni bora. Ndiposa anasema tunatakiwa kuwa watumishi na sio watu wanaotumikiwa. Haleluya. Kwa hivyo huyu alienda kufanya kazi ngumu, yeye alikuwa pale nyumbani, lakini amekwisha kufika, bado yule mfanyikazi ndiye atakayesukumwa kwamba aende aikaingie jikoni na kutayarisha chakula na kuhangaika tena, ale kwanza huyu ashibe, alafu ndio huyu mwingine naye. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ni nani tajiri yupi anayeweza kufanya jambo kama hili? Nani anayeweza kufanya jambo kama hili? Nani ambaye anaweza kumwambia mfanyikazi, leo usifanye nini wala usifanye nini, nimeshakwisha kuandaa chakula kipindi ulikuwa uko huko, sasa ni wakati usonge hapa karibu tule. Badala yake atamwambia nenda ukafanye hivi, nenda ukafanye hivi, hajamaliza kufanya hivi, nenda ukafanye hivi, nenda ukafanye hivi. Mtu yuko mbio hivi, utafikiria ni kama ni gari, yaani yuko mbio, anahangaika, anashughulikia mtu ambaye kutoka asubuhi yuko pale amekaa. Sisemi kwamba tusiwatii mabwana zetu, lakini maandiko yanatuambia tuwe kama watumikao na sio wanaotumikiwa. Pigia Yesu makofi. Mimi nimemaliza. Nikawa nasema hivi, kuna mambo mengi ambayo wanadamu tumepewa kuyatenda, lakini tusipokuwa makini tunabeba vibali ambavyo hicho kibali si kibali chako, ni kibali cha Yesu, lakini unachukua utukufu wa Yesu unauvaa. Maana ukisema kwamba huyo mtumishi anaponya huyo, basi ukimpelekea matatizo yako yanakwisha mara moja, umechukua huyo mtu amechukua utukufu wa Yesu. Yaani inakuwa sasa si Yesu tena anayesifiwa, bali inakuwa ndiyo yale yale, itakuwa sasa ni punda anayesifiwa na sio Yesu aliyepanda juu ya yule punda. Bwana Yesu asifiwe. Basi simama kwa miguu yako, mimi nimemaliza, sitaendelea. Endelea kutafakari, ukifunuliwa utakachofunuliwa, basi tuweze kuabudu pamoja.